Salama, nimesahau kama unajua Kiswahili siku hizi.
Kiswahili changu sio kizuri.
Hongera sana.
Ameyasema hayo wakati akizungumza na Balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar Ikulu jijini Zanzibar. Amesema serikali imekusudia kuifungua Pemba kwa kupeleka maendeleo baada ya kukamilika kwa ujenzi mpya wa uwanja wa ndege wa kimataifa ili kuweka uwiano sawa na mandhari ya kisiwa cha Unguja kwa kuondoa utofauti wa maendeleo uliopo. Dkt. Mwinyi amesema tayari serikali imefikia hatua nzuri ya mazungumzo baina ya wakandarasi wa ujenzi huo na kueleza kuwa mpango wa awali wa ujenzi huo umeanza.
Are very important for us because they are the infrastructure, particularly in Pemba. As you know, the development of Pemba and Unguja is not the same. We want to change that. We want Pemba to do as well as Unguja is doing. And these two projects, the road from Chake to Mkoani and the airport, would change that scenario, and particularly the airport. We have concluded, I must say, the discussion between the contractor and the government regarding the airport. There were some differences which we have concluded now. Everything is on track.
Balozi David Concar ameahidi kuwa serikali ya Uingereza na Zanzibar wataendeleza ushirikiano uliopo katika kukuza sekta za maendeleo na kusema kuwa mpango wa fedha upo tayari kutoka hazina kuu ya Uingereza na kusisitiza matarajio yake ya kuanza haraka kwa ujenzi huo. Tanzania ikiwa mwanachama wa Jumuiya ya Madola pia ni mshiriki mzuri wa Uingereza.
Pleasure to see you again, and thank you. And I should say Ramadan Mubarak, and to you and to all of your team and colleagues. I wanted to reassure you that that work is in train. It is going as quickly as it can, and it is going, from my point of view, as well as it can.
Nikiripoti mimi ni Hassan Yahya wa ZBC.